Karibu tena kwenye video hii fupi ya leo. Baada ya kurekodi ile video ya jana kwamba watu wafanye ile challenge ya kuweka akiba 500 au 1000 kwa mwaka mmoja na kuonesha ile faida ambayo mtu anaweza akaipata kwenye kuweka ile akiba, watu wengi wamenifuata wakiniuliza tunaweza tukaweka akiba hiyo, tunaweka wapi sasa, mahali gani sahihi pa kuweka? Na ziko sehemu nyingi, kuna mifuko mingi ya pamoja, unaweza ukaweka akiba yako. Ukishaweka akiba, unaweza ukanunua hati fungani za serikali. Zipo za aina mbalimbali, ziko za serikali, ziko za benki mbalimbali, unaweza ukanunua. Lakini unaweza ukanunua hisa za makampuni mbalimbali yaliyoorodheshwa kwenye soko la hisa la Dar es Salaam kama sehemu ya uwekezaji wako. Lakini kuna mifuko hii ya pamoja ya uwekezaji ambayo unaweza ukaweka kidogo kidogo. Kwa mfano, kuna mfuko unaitwa UTT ambao ndani yake kuna mifuko mingi, kuna mifuko ya watoto, kuna mifuko ya watu wanataka kustaafu, kuna vitu mbalimbali ndani yake. Unaweza ukaweka akiba yako kule na ikawa inakuzalishia. Mifuko hiyo sasa hivi ipo mingi sana. UTT ni mmoja tu kati ya mingi. Iko Faida Fund ya Watumishi Housing, iko Vertex Securities, iko Orbit Securities, zipo nyingi sana. Kwa hiyo unaweza ukajichagulia mfuko mmoja wapo ukawekeza kule, ukaweka akiba yako, ukawa unadunduliza, ukafanya maendeleo yako. Kitu cha msingi, hakikisha unaweka akiba. Jitunze, jitahidi kila siku, kila mwezi, kila mwaka uweke akiba. Lakini pia unaweza ukaweka M-Wekeza ya Vodacom, na yenyewe inafanya kazi kama UTT tu na ina riba nzuri ya 13%. Kwa hiyo ni sehemu nzuri. Kwa hiyo cha msingi hakikisha unaweka, lakini ukihitaji ushauri zaidi unaweza ukafuatilia na ukapata ushauri wa kina wa namna ya kuwekeza, uwekeze wapi na utapata faida kiasi gani. Karibu sana kwenye mfululizo wa masomo haya ya elimu ya fedha na uwekezaji. Tujifunze, tuanze tuwe na tabia ya kuwekeza. Kwa hiyo hakikisha unawekeza. Kama utanunua hati fungani za serikali, kama utanunua hati fungani za makampuni binafsi, kama utanunua hisa, kama utaweka kwenye mifuko ya uwekezaji, cha msingi hakikisha unawekeza, hakikisha unafanya uwekezaji na akiba yako. Usifungue tu akaunti benki ukaweka huko milioni 10 ikalala, wakati kuna sehemu unaweza ukaweka milioni 10 yako ikawa inazalisha na haipungui. Kumbuka kuna kitu kinaitwa mfumuko wa bei. Bei za vitu zinavyopanda, thamani ya hela yako inashuka. Kwa hiyo unapowekeza, unapopewa ile riba inakusaidia kupambana na ule mbadiliko wa bei za vitu, lakini unapata ongezeko kama ambavyo nilionyesha kwenye video ya jana. Fuatilia kwenye akaunti yangu ya TikTok utaiona, kwenye makundi mbalimbali ya WhatsApp ambayo nipo nimeweka, lakini nipo kwenye channel yangu ya WhatsApp. Karibu sana tujifunze uwekezaji na kuweka akiba. Karibu kwenye video inayofuata. Asante.